David Aisike, mwandishi mmoja wa kitabu, aliwahi kusema kwamba gereza kubwa ambalo watu wengi huliishi ni kuwa na hofu ya kile ambacho watu wengine wanakiwaza au wanakifikiri. Hii inalenga kwamba sisi tulivyo binadamu huwa tunaogopa maneno ya binadamu wenzetu. Yaani unatakiwa kufanya jambo fulani, lakini unashindwa kulifanya kwa sababu una hofu kwamba ukishalifanya jambo fulani watu fulani watazungumza kitu fulani. Hili ndio gereza kubwa ambalo watu wengi tunaishi. Sasa mchukulie mfano mmoja, mtu umesoma umemaliza chuo kikuu, umekosa kazi, umekosa ajira, upo mtaani, unashindwa kuuza vitumbua, unashindwa kuuza mkaa na kadhalika, ukiwa unahofu kwamba unaogopa wale uliosoma nao au elimu yako ulionayo, unaogopa watu wataizungumzia kwamba umesoma umemaliza, lakini hatimaye unauza mkaa. Watu wengine wanaamua kununua vitu vyenye bei ghali ingali hawana hela, ili katika jamii waongelewe vizuri, lakini nafsi inaumia. Hii inatufundisha kwamba utakapotaka kufanya maamuzi ambayo yatakutoa katika sehemu moja kupeleka katika sehemu nyingine, ziba masikio, usisikie maneno ya watu wengine au maoni ya watu wengine.